Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hali gani mtazamaji wa MCL Digital, ni Ijumaa ya Aprili 12, nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti. Nikukupitisha katika magazeti yanayochapishwa na kampuni ya MCL, gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Thecitizen. Kufanyia kazi hiyo utakuwa nami Elizabeth Edward. Kama ilivyo ada, tunaanza na gazeti la Mwananchi ambako habari kubwa leo ni kuhusiana na kilichotokea kule Sudani. Naambia kwamba rais amepinduliwa na jeshi na sasa nchi ile inaongozwa na jeshi. Tunao taarifa vivyo kuhusiana na mlipuko wa dengu na serikali imeshatoa taarifa kuhusu ugonjwa huu na hatua ambazo zinatakiwa kuzichukua baada ya labda ukihisi na dalili zozote zile ambazo zinaweza kukuweka hatarini. Serikali imetoa taarifa kuhusu hilo. Na tumefanya uchambuzi wa ripoti ya CAG. Uchambuzi umehusisha wanasiasa, wachumi, wanaharakati, watu mbalimbali wamezungumzia kuhusu yaliyoibuliwa katika ripoti hii. Kwa kina tunao katika gazeti la Mwananchi. Pia kwenye upande wa Citizen nako tuko vizuri, kuna habari nyingi zilizofanyia utafiti wa kina, kubwa ikiwa kuhusiana na tunarudi bado pale kwenye ripoti ya CAG. Amezungumzia kuhusu miradi ya NHC kwamba ile ambayo kama imekwama hivi na inaenda kuitia hasara ya bilioni 100. Kwa kina ipo kwenye gazeti ya Thecitizen. Kuna taarifa kuhusiana na mkurugenzi wa Voda na wenzake ambao wamekwepa kifungo wa kulipa faini ya bilioni 6. Tatizo ni nini? Kosa lao kama tunafahamu kuna vitu fulani vilitokea na mahakama ikatoa uamuzi huo na faini hiyo imelipwa. Tunarudi pale kwenye upande wa Sudan, tunaambiwa kwamba maandamano ya mkate, jinsi maandamano ya mkate yalivyomng'oa Rais Bashir kule wa kule Sudan. Yaani maandamano ambayo yamemaliza miaka 30 ya uongozi wa Bashir katika nchi hiyo. Nchi sasa hivi inaongozwa na jeshi. Kuja kwenye upande wa Mwanaspoti nako tuko vizuri, kuna habari nyingi za michezo zilizoandikwa na waandishi waliobobea katika masuala ya michezo. Unaambiwa kwamba kwa jeshi hili Mazembe hatoki kwa Simba, yani kwamba Simba imekuja na jeshi ambalo Mazembe akija hawachomoki hakika. Naambiwa kwamba Kagere anakitaka kiatu cha CAF, sio cha ligi kuu Tanzania bara, bali hata cha CAF pia anataka aonyeshe makiki yake huko. Unaambiwa pamoja na mambo yanaendelea sasa hivi kwamba Simba na Yanga hawachekani. Hawachekani kwenye nini? Kwenye Mwanaspoti utakuta kwa kina kuhusiana na habari hiyo. Na habari kubwa ambayo tunayo ni matokeo ya mechi kati ya Yanga na Kagere ambayo imechezwa jana. Kwa kina kilichotokea ndani na nje ya uwanja tunao kwenye gazeti la Mwanaspoti. Kwa hiyo kwenye upande wa michezo ya kimataifa unaambiwa kwamba Manchester United imejisalimisha mapema. Kilichotokea mashabiki wa mpira wa kimataifa nadhani mnafahamu, na wameshaanza kuonyesha wasiwasi katika mechi ambayo inafuata. Hayo pamoja na mengine mengi hapo katika gazeti la Mwanaspoti, bila kusahau kijarida cha Jiachie ndani ambacho kuna habari nyingi za burudani za ndani na nje ya Tanzania, Tanzania katika gazeti la Mwanaspoti. Mpaka kufika hapo tunafika mwisho wa uchambuzi wa magazeti. Namaliza mimi hapa, lakini wewe mtazamaji, pita katika meza mbalimbali za magazeti upate nakala yako ya Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Thecitizen. Na vile vile utembee mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Na usiache kusubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Elizabeth Edward.
Subscribe MCL Digital.